Kuyasikiliza na kuyatendea kazi. Naomba la kuamini. Amen. Mapepo yashindwe, wachawi washindwe, na wale atakigugumizi na shindwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba la kuamini. Amen. Somo letu la leo linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Inapatikana katika Methali sura ya 1 mstari wa 10. Nayo inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tunashawishika kuvuta bangi, kumwibia babako pesa. Tunazidi kuwa tunaiba pesa, tunaenda kunywa pombe, tunavuta bangi. Kataa kushawishiwa na rafiki yako. Wewe unashawishiwa, hilo gari uza, uza tu, tuanze kunywa pombe. Na wewe unakubali, umeshashawishika. Na unashawishiwa, rafiki yangu leo mmeleta kreti la bia, na wewe unasema iko wapi? Wakati zamani walikuwa haunywi pombe, sasa hivi unakunywa. Biblia mbona inatuambia hivyo? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tunashawishiwa kuvuta sigara, kuwa unamtukana mzazi wako, kufanya uchawi. Unashawishika, wanakuambia shika hii, shika andazi, kumbe ukila unakuwa mchawi. Na wewe unakula, unakunywa na soda, unaota na kula nyama, kumbe huko kwa wachawi unakula huko, ndio unazidi kushawishika hivyo. Siku moja ndio wanakuja wanakugongea usiku, wakikugongea na wewe unakubali. Unauza pikipiki yako, uza tu uwa babako, uwa mamako, upate mali nyingi, na wewe unaua. Ushashawishika. Eti mganga huyu namwamini sana, aishaniponya mno. Mganga ni Yesu. Kila siku unamwambia mganga, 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 mganga. Ishakuwa mganga. Mganga yule ukienda ukianza kuhubiri utakuwa tu unatiririka. Hayupo mganga. Mganga huyo wa kuchoma moto anakushawishi uwa babako, uwa mamako, na wewe unakubali kuwa. Hiyo ni dhambi, usishawishike. Unashawishi kunywa pombe, usishawishike hata siku moja. Unashawishika, uza hiyo pikipiki, uwa mke wako uone, na watoto unaozaa uwa kila kitu wewe. Yani unakuja ndo unafilisika, unaanza Yesu, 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 hujanipatia kitu hiki. Zamani nilikuwa na mali, nikamuua babangu, nikamuua mamangu, nikapata mali. Alikwambia Yesu uwe babako na mamako? Kama ushashawishika, ushatenda dhambi. Ulikuwa mfanya biashara mzuri, ukashawishika. Achana na manguo haya. Hayo manguo yanakuletea faida gani? Si unajua kuna mganga wa kienyeji pale, nampenda sana. Yule mganga anaponya, anaponya nini? Inayoponya ni Bwana Yesu anayeponya. Na wewe unakubali kwenda.
Unashawishika yani. Usipende, acha, ni dhambi. We mtoto mwenzangu, uko shuleni huko unasoma, ukirudi nyumbani umekosa, unamtukana mzazi wako. Na wazazi wanadekeza watoto. Watoto tukidekezwa tunakuwa na kiburi. Akikwambia hiki unamtukana, ukimwambia hiki anakutukana. Yani unakuwa wa kutukana tukana tu. Yani huyu mtoto, yani mimi nitakuja nikuchape. Hebu njoo nichape na wewe kama una uwezo. Naambiwa hivyo. Kwa sababu watoto wanishavuta kule bangi shuleni. Shuleni hawafiki. Alishakuwa wa mitaani mitaani. Amevaa nguo za shule. Ndio anakuja kukamatwa mzazi. Mzazi unaitwa shuleni. Unaenda mtoto huko umeenda naye shuleni. Wanakuambia alifika siku ya kwanza ulipomwandikisha. Siku nyingi haonekani. Ndio mtoto anashavimba kifua. Anshakuwa kama sijui nini. Kwa sababu ya kuvuta bangi. Akivimba kifua akamvimbia babake. Ndio anakuwa anaenda na mamiendo mabaya, anavaa kimini akiangalia video. Anazidi kuwa anaangalia mavideo, anaona huyu alikuwa anakula andazi na mkate, alafu hapo kuna bangi. Na yeye anaenda kununua kwa sababu anaiga. Akiiga ndo anasema hapo sawa. Usipende. Kama wewe ni mtoto wako anakufanyia hivyo, tandika kabisa mboko tano tu za moto moto, ataelewa. Alikuwa anavuta bangi mpaka ataacha. Tano tu. Wewe, tunarudi katika somo letu. Methali sura ya kwanza mstari wa 10 nao unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tunashawishika kwa vingi: uchawi, kuvuta bange, kunywa pombe. Unaambiwa leo rafiki yangu na shetani. Mimi niwatolee mfano mmoja. Mama yangu alikuwa hospitali. Alikuwa hospitali akamfuata shetani. Shetani akamwambia, huyo tupa huyo mtoto ni ndege tu. Tupa. Hata eleweki huyo mtoto, tupa. Mama akakataa. Kama angekubali akashawishika, sasa hivi si angemtupa, angenitupa mimi. Sasa hivi silikuwa sijui kama nilikuwepo. Kutoka ghorofa ya 10 mtupe mtoto mpaka chini. Wengine wanatupa watoto, wanamuweka katika makaburi huko, anamwacha huko. Mtoto ananyanyasika huko, analia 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 mpaka anakufa. Ndio baada yake ndio anakuja kukonda kwa sababu ya laana. Na Mungu hapendi hivyo. Unavyofanya hivyo havipendi. Unamkimbiza mtu na bodaboda vizuri kabisa, ikifika mahali fulani wamekataza hapa, uruhusiwi kupita, na wewe unang'ang'aniza. Ndio kumbe kule walipoandika kuna majambazi, mnamuua mtu, mnampeleka porini. Mara wakina dada wanatumia message, wako shuleni, anatumia message, tukutane fulani sehemu hii, wanaenda ndo wanaenda kuchinjwa. Usikubali. Unashawishika kwa vitendo vidogo vidogo. Wengine wanamshawishi mwenzie kwa vitendo vidogo tu, atakubali. Alikuwa mchawi, akamshawishi, shika hili andazi, shika na huu na hii chai, na wewe leo rafiki yangu umenipikia vizuri sana, yani natamani hata yani nirudi hapa. Kumbe anashawishika kidogo tu, ndio anaingizwa kwenye mtego, anakubali na kukubali, anakuwa mchawi. Ndio watoto tuna kiburi siku hizi, kumbe kutujua hamna. Wazazi tuna kiburi sana sisi. Watoto tuko shuleni, tunatoka shuleni, tukiona mtu akija shuleni.
Zinanishinda, kajifunze Kiingereza. Kwani shule za bure hazifundishi Kiingereza? Ndio unakuwa unajifunza sasa. Badala yake unaanza kuwa unatembea hivi, unajiona kabisa. Acha wengine wakina kaka tunashona mashati makubwa, alafu tunaanza hivi, tunatembea hivi, unaenda kwa chumba, ndio unafika pale, niache wana he gonga tano hii, yani na yeye yule na yeye anaanza kuwa anaiga mavitendo, anaanza kuwa anatembea na yeye. Mungu alikuumba vibaya, wewe unatembea hivi, unashawishika kwa vitu vidogo. Ulikuwa na bucha yako, una mteja wako unayemwamini, wanakuletea nyama kila siku, kila siku, kila siku, nyama tu, nyama nyama, kumbe anaenda kuua watu, ndio unaletewa mle, unaanza kuwauzia watu, ndio mwisho wa siku anakuja kukubaini. Na mwingine jambazi anamshawishi mwingine kwa vitendo vidogo na kuletea zawadi rafiki yangu, anamletea mabinduki, kila bunduki imeandikwa hivi, tukutane sehemu fulani tufanye jambo hili, na wewe unaenda twende. Unajiona sasa una bunduki hapa, unakuwa hivi tu, yaani sura inakakamaa kama muuza buchi, ikikakamaa kabisa ndio unajiona kabisa matokeo yake unaanza kuwa unabaka watoto wadogo wadogo, unambaka mtoto mdogo mdogo. Mtoto wa kike ukikaona tu kamevaa suruali, haka ndo kazuri sasa, unakabeba unaenda kukabaka kanakufa, unabeba samvi tena hapo. Bunduki ndo inakufanya uwe na jeuri, unajiona, unakuja kukamatwa, unaishia jela. Aliniambia fulani ndio anafanya hivi, ndio ana hiki na hiki, sasa hivi kiko nyumbani. Nyumbani ndo kuna vitu vyote. Mke wako nishamwonya, hakuna kufanya hivi, ukifanya hivi utanijua. Unamwonya mke wako, acha. Tunarudi katika somo letu. Somo letu linasema katika Methali sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Tunashawishika kwa kitu kidogo tu. Wa mama, wa mdogo wako, ndugu zote unawaua, ndio mali inakuwa ya tabu. Ukipata mali tu, ukipata mfanya kazi akija nyumbani kwako unaua, wanshaweka na majoka ndani. Yale majoka ukifika mwezi wao wa kula ataumwa hata mzazi. Akifa huyu linakunywa damu, likinywa.